Watu 7 wamefariki dunia na wengine 6 kujeruhiwa baada ya kutokea kwa ajali ya barabarani iliyohusisha gari dogo ya abiria aina ya Noah kugongana uso kwa uso na lori katika eneo la Dakawa, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Alex Mkama amefika eneo hilo la tukio kwa ajili ya taratibu zingine. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, wamesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 2 asubuhi ya leo Mei 14, 2024, ambapo gari ndogo ya abiria aina ya Noah yenye namba za usajili T101 DKB iliyokuwa inatokea Dumila kuelekea Morogoro na lori lilikuwa linatokea Morogoro mjini kuelekea uelekeo wa Dodoma.
Leo asubuhi majira ya saa 2:30 tulipata taarifa kuna ajali ya gari ilitokea maeneo ya Dakawa. Kwa hiyo tulipokea miili ya majeruhi saba na majeruhi saba na miili ya watu waliofariki walikuwa sita ambao walifariki katika eneo hilo la tukio. Katika hiyo majeruhi saba kuna wawili walikuwa kidogo hali yao mbaya, tukawapeleka katika hospitali ya wilaya ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, lakini kwa bahati mbaya katika wawili wale walioenda rufaa kuna mmoja alifariki pale pale maeneo ya mapokezi baada ya kufika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro.
Kwa ujumla.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa ujumla, maana kuna watu waliofariki ni saba na majeruhi ni sita.
Hao wengine ambao wako hapa hospitali hali zao zikoje?
Katika hao ambao wapo hapa hali zao sio mbaya kwa sababu hawajapata majeruhi makubwa, ni mshtuko tu na majeruhi madogo madogo ambayo tunasema tu ni soft tissue injury. Kwa hiyo.
Mapema leo saa 2:30 asubuhi, magari mawili, gari moja la Noah namba T 101 DKB pamoja na namba RS 980 XV aina ya mani lori yakisafiri katika uelekeo tofauti yamegongana. Tukio limetokea baada ya kuwa lile gari aina ya lori lile kuacha njia yake likiwa lina overtake na kukutana uso kwa uso na ile gari ya abiria Noah na kusababisha vifo na majeruhi kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo tunaendelea kumtafuta dereva wa gari la lori ambaye baada ya ajali ile ameweza kukimbia na kulitelekeza gari pale. Shampata basi tutaweza kuchukua hatua za kisheria dhidi yake.
Hii ni News Update Media na mimi ni Yusuf Shaban.